Nakaga nawaza.
Ajabu.
Naona mbona hivi vitu mbona kama viko wazi hivi. Sababu unajua sasa hivi maisha ni kusaidiana ndugu yangu.
Au sio? Ni kusaidiana ya, ni kweli kabisa.
Sasa unakuta mtu eti na mwanamke na maisha sasa hivi yanakuwa magumu, yanakuwa magumu.
Na sio kujisaidia.
Yale mambo si mwanaume anatafuta hamna sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Sasa unakuta mtu eti mtu yeye ni libaya afu hela halina.
Hakuna.
Unakuta mwanamke anapua. Baba, hilo ngumi
Umesema swala la pua bwana, umenikumbusha bwana.
niambie.
Umenikumbusha. Juzi kuna dada mmoja nimekutana hapo mjini, anapua kata nuru.
Na kuna mademu wabaya bwana.
Pua kata nuru, afu kapiga wanja mmoja unaitwa wanja mmoja unapiga afu na kakatiki juu. Chaka.
Ah, nikome mama mkwe unaitwa huo.
Utajiji huu. Mjini huna hela.
Eh, unakuta mtu mwanamke unakuta anapua babu, ile pua ilivyokaa, yani siku mtu anaweza akajigeuza akajua chuchu akanyonya, kumbe ananyonya pua la mama yake.
Kumbe ananyoa pua. Ila kitu kingine nilichogundua, ni vizuri mwanaume una hela bwana.
Pua gani? Mm.
Mwanaume ukosa hela bwana ni jambo moja la ajabu.
Eh, kwa sababu mwanaume ni
Maana juzi kati nimeenda ukoni nikamsaidia mama yangu kupuliza moto.
ah, baba wewe.
Nimesahau kabisa kwa sasa sina hela, nitachangia nini?
Huko umefikia pabaya.
Sasa nitafanya nini? Hela huna.
Hela huna.
Hela huna kabisa ndugu yangu.
Alafu unakuta mwanaume ni mbaya na hela huna. Upate kitu hapo.
Alafu una kitambi sasa. Maana kuna kitambi na tambi.
Kitambi cha shida hicho baba.
Bonge la kitambi kama mtungi, kitovu kama balbu. Mwanaume gani? Bichwa kama speaker. Mwanaume una vicheko vya ajabu mjini huna hela. Kichwa hiyo. Namna gani bwana, vitu gani hivyo?
Oh,
Unajiangalia kwenye kioo, kioo kuangalia kwanza unajiangalia unashtuka mwenyewe. Vipi?
leo umeamua kunisema hapa hapa kwamba vicheko vya ajabu na sina hela. Oh.
Sio wewe sasa, sio wewe, sio wewe.
Sasa wewe si unajua mimi sina hela.
Wewe mwanangu, wewe mwanangu.
Wewe si unajua mimi sina hela hapo naongea kama hivyo babu.
Wewe unanilinda. Wewe unanilinda, wewe unanilinda mimi. Wewe unanilinda. Unaona bwana, wewe unanilinda bwana. Ila mambo ya mjini wakati boya boya mimi hiyo kitu naichukiaga kishenzi yani. Na leo unakaka boya boya.
Kweli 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 inabidi tuangalie baba.
Unaomba lift.
Lift nini nini.
Unaomba lift eti gari watu napita eti hi lift, hi nini, hi baby.
Ndio maana wanananiliwa.
Hi vipi moja wapi?
Eh, wanananiliwa hivyo hivyo.
Tungo.com.
Wanapigwa hivyo hivyo nani?
Wewe kanifanya, kakufanya eh.
Wakufanya acha.
Acha ujinga wewe, tafuta pesa.
Nani? Na mpaka tukifika mwaka 2023 tunaoa kwa wiki.
Kamsenreko. Ndoa za mkataba, ndoa za mkataba, ndoa za mkataba ni kitu ambacho sasa hivi kinaweza kutake place.
Kuoa baada ya wiki tumeachana.
Ndoa za mkataba.
Ndio ya.
Nikiangalia hii Afrika yetu sasa, Afrika ya Kati, ndoa za mkataba zimeweza kuchukua nafasi sehemu kubwa sana.
In order to run,
Kwa sababu ukiangalia huwezi ukaa na lijitu, jitu limekaa kama jitu la mtumba.
by the way, is it it?
Unaona bwana ise, mwanamke amefanana Van Damme, ana kinundu kama Van Damme.
Yeah, is it it? Is it it?
Mambo gani?
Is it it? You know, by the way, you have to run the city because my name is not yet in the mirror.
Nizini. Unadanganyana sasa.
Yeah. Kwa sababu unajua Italy mimi Italy kitambo babu, Italy.
Wewe.
Italy kitambo kwa sababu nifika tu pale Italy, chuo kikuu cha Uingereza pale, nikaitwa pale. Nikaambiwa kijana unaonekana unapiga sana ngeli, nikaambia mimi assistant physical background of matter hizi nimepiga sana kitambo hizi mambo. Kwa hiyo ukiniweka mimi hapa Italiano, niongee Kiitaliano hapa naweza nikapiga piga short course ya English.
Mimi mwenyewe umenikumbusha kitu. Mimi mwenyewe juzi Van Diesel, inaitwa Van Diesel. Van Diesel yule mwigizaji.
Dizi ya yule anapiga na mieleka yule.
Alinicheki bwana, akaniambia bwana Gadiel vipi? Upo? Nikamwambia nipogo bwana, nataka kuniambia nini? Ah, njoo bwana, kuna project nikupeleke bwana mabele huku.
Da baba.
Nikamwambia ina shida bwana. Van Diesel jamaa yangu sana.
Manila hiyo.
Mwingine anaitwa Van Damme. Van Damme alikuwa na kinundu fulani. Unaona kinundu hapo? Kile kinundu kuna siku tulikuwa tunacheza mchezo fulani ya basketball. Sasa itata kanikataa. Sasa mimi nikakasirika. Nilitata nikarusha ngumi. Ile ngumi ikampiga hapa. Mpaka leo mimi Van Damme na kinundu. Nimeshaweka historia duniani.
Da baba.
Si ndugu yangu umeweka historia gani?
Eh.
Historia ninayo.
Eh. Kwa hiyo ndio umeamua kuniumiza hapa hapa nyumba.
Bwana, sasa kwambie kitu. Mimi ngoja niamshe mwanangu, nizame chemba.
Eh.
Chobi of money in power.
Empower. Kwa sababu kwenye Empower lazima upate nani pale boost of master room. Cut the roll in order to run the background of matter.
Kabisa baba. Yeah.